Mimi nakesha naye. Kwa hiyo yani ananifanya sometimes nakesha sana.
Kwa hiyo huu mwaka au mimi miaka miwili una maumivu mawili.
Yaani maumivu yanazidi kuongezeka mengi, lakini ndio hivyo vijana
Mengi. Sasa kwa nini wanafanya haya maumivu haya?
Nawashukuru sana kwa sababu Mungu kunikatanisha na maumivu ili niendelee kukaza, niachane nao nije kufika mbali.
Kwa hiyo katika nashukuru umekiri kwamba kuna maumivu. Kwa hiyo maumivu ya mawili. La kwanza la ndugu yetu Widi. Au sio? La pili ni yule dada yule.
Widi ndugu yetu Widi.
Dada mapiano.
Kismina.
Dada gani?
Kismina.
Mimi la kwanza lilikuwa hili hapa. La kwanza ilikuwa iTunes.
Hapo sasa hivi ndio limekuja la Kismina. Hapo linakuja la Kismina.
Sababu iTunes wewe unajua kabisa kipindi kile iTunes alikuwa anachanganya, unajua kweli anakaza. Sasa la kwanza hilo nikalibeba na nikadumu na nimekaza. La pili naamini na mengine yajayo.
Sasa kwamba yule dada hajakuumiza kabisa.
Bififi unataka kusema kwamba
Hajakuchanganya kabisa.
Liz Baby ni msanii mzuri kwa kweli.
Liz Baby tena.
Liz Baby ni msanii mzuri kweli, namkubali. Video yake umeiona, lakini mimi video king mule ndani.
Mapenzi yamehamia kwa Liz Baby.
Liz Baby ni msanii mzuri kwa kweli.
Ha! Kwa hiyo yule umemsahau kabisa, umehamia mapenzi.
Kwani tunamzungumzia nani?
Si nimekutajia jina huyu?
Mimi sijasikia kwani tunazungumzia
kaka, tunasema hivi, kuna dada anaitwa Kismina.
Ndio.
Unamfahamu kwanza?
Ya, ni msanii mzuri. Ya, msanii mzuri sana, msanii mzuri, rafiki yangu pia.
Hatujakuuliza swala la usanii wake. Swala la msanii mzuri sana hilo usitudanganye. Hilo sio kweli.
Ni msanii mzuri.
Ila ni msanii mzuri. Lakini wewe kwenye uzuri zaidi unamjua zaidi.
Yani kiaje? Maana mbona kama mchanganya?
Maana yake ni kwamba usanii wenu ulikuwa umevuka mipaka mpaka chumbani, mpaka chumbani.
Mpaka mkawa wapenzi.
Kaka, mimi nampenda Yesu. Siwezi kudanganya kabisa, yani siwezi kudanganya.
Kila interview mlikuwa wote.
Na kwenye matukio kama hivi tulikuwa tuko.
Yule ni rafiki yangu, tumefanya muziki, mbona mna shida yote?
Nyambago nini? Mmeachana sasa.
Maana nakumbuka
Kwa nini mmeachana? Alikiri hapa wiki iliyopita. Amekuja amekaa kiti cha pale Zest. Akasema kwamba kiukweli mimi na yule kaka ndio tulikuwa 1 2 3, lakini mimi na yule kaka tena ni kwamba hakuna mawasiliano na tumemwagana.
Kwani wewe ashai kukuambia kwamba sisi tuna mahusiano?
Kabisa, na mlikiri wote mkiwepo hapa.
Mimi nilikiri?
Hata yeye mwenyewe alikiri pia hapa.
Alikiri.
Mwenyewe alikiri pia hapa tulikuwa naye hapa.
Yeye ni alikiri.
Kwa nini
Naomba evidence kidogo nizipate.
Alikuwepo.
Na yeye kasema. Yeye kasema.
Kwa hiyo kumbe uje, yaani kumbe yeye alikuwa anajua ana date na wewe, kumbe wewe udate naye. Maskini dada watu umemdanganya.
Hivi kumbe tumefika mpaka kwenye kudeti.
Ha! Kwa mlikuwa mnakutana tu?
Amna bwana. Hayo mambo mimi kwa kweli I can't, siwezi.
Bwana, tusikitike kwa ajili ya Kismina.
Yule ni msanii alikuwa anakuja kama wasanii wengine.
Kismina.
Mbona hujaniulizia habari za Lizzy Baby hapa, Hadi Baby?
Dada watu kakubali. Dada watu alikubali hapa kwamba jamaa mimi na yule kaka ndio tulikuwa ndio.
Na tukaachana.
Lakini na tumeachana sasa hivi.
Dunia ina mambo.
Nimehama studio na sirekodi cha kwake.
Unaikumbuka hiyo ngoma?
Kumbe wewe ulikuwa dada watu ni kwamba wewe upo naye tu juu juu.
Yaani hiyo mimi sijathibitisha hilo swala na sijai kuongelea kwamba mimi nina date naye.
Kwa tuliache.
Yaani kwamba kwa nini tuongelee mavuno wakati hatujaongelea tulipokuwa tunapanda?
hapo hapo kwenye kupanda, kwa sababu mwenyewe akasema kwamba kama unakumbuka, mimi aliniambia hivi kwenye birthday yetu unakumbuka via alinilipia ile hela mchango.
Wenzetu mwanangu katu.
kwa mchongo hao?
Yeah, umefanya kazi ngapi? Umefanya kazi ngapi mwanangu za Aslay?
Nimefanya karibia kazi 10 hivi. Yes.
Kazi 10.
Ambazo zilitoka kwenye ile albamu yake ya tuseme kama albamu ile mara ya kwanza kabisa.
Album ile
Ndio kipindi kile anatoa back to back.
Yeah.
zile zote karibia nyingi zilikuwa ni za kwako.
Ndio.
Hivi wakati zile ngoma zinaiti, mnatoa kila wiki ngoma zilikuwa zinatoka. Kuna lolote ambalo ulikuwa unalipata?
Yeah, nilikuwa napata, kwa nini sipate? Nilikuwa napata, na nashukuru Mungu. Yaani kuna hatua ambazo kuna maisha ambayo yalibadilika kupitia pale. Zest yule ambaye alikuwa Zest ambaye ametoka chini akawa tena si yuko juu na maisha yakachange. Yes. Kama hicho.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye maisha yako ya muziki, inawezekana kwenye kutengeneza kazi zako nyingi, Aslay ndo kakulipa fedha nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yote?
No. Sio Aslay. Nimelipwa na kila msanii ambaye niliwahi kukutana naye kufanya naye kazi. Yeah. Kwa hiyo kila mtu anategemea na malipo yake.
No.
Siwezi kusema ni Aslay tu. Ila nadhani faida kubwa niliipata kupitia kwa Aslay.
Yeah.
Yaani asilimia kubwa watu wengi waliweza kunifahamu kupitia kwa Aslay. Kwa sababu unajua unapokuwa unafanya wewe kazi zako na kitu ambacho unakuwa umetarget. Target yangu nadhani ilifanikiwa kwa asilimia nyingi nilipokuwa na Aslay.
Alikuamini vipi yani? Kwa sababu najua kipindi kile watu walikuwa yani ngoma zinatoka zinahit, ila producer kama kajificha hivi haonekani. Unajua zile, ila tunaona tu sign tune yako pale inakaa. Ilikuwaje mkakutana na Aslay mpaka kuamini kukukabidhi ngoma nyingi kiasi hicho?
Aslay kwanza, mara ya kwanza kabisa mimi nilishawahi kufanya kazi na Fela. Alifunguaga studio Mtwara. Ilikuwa inaitwa Mkubwa Music. Kwa hiyo ndo hapo mwenyewe nilipokuwa nimefahamiana na Aslay, na tulishawahi kufanya project mimi na Aslay kabla ya Moto Band haijatokea. Ilikuwa natakiwa tutoe project ambayo nilifanya mimi na Aslay, nyimbo ilikuwa inaitwa Kasema Mama. Lakini haikuweza kutoka baada ya kutokea ya Moto Band. Zilivyotoka project za ya Moto Band ikawa imesimama, lakini baadaye baada ya kuwa na suasua kuna ya Moto Band tukakumbukana. Bwana vipi? Nikamwambia fresh, tukaona tena, nakumbuka ilikuwa Instagram.
Yeah.
Bwana nataka tufanye kitu, nikamwambia njoo bwana, akaja studio, kipindi hicho ilikuwa Tabata, ndio tukaanza kufanya wimbo wa kwanza ulikuwa Kidawa.
Yeah.
Yes.
Na mko sawa mpaka sasa hivi kati ya wewe na Aslay mpaka kipindi hiki hapa, kwa maana kwamba kama ambavyo ulikuwa mwanzoni kabisa wakati zile ngoma zinatoka?
Yeah, kwa sasa tuko sawa, ingawa hapa katikati kuna vitu vilitokea, tulipishana pishana kidogo, si unajua tena kiubinadamu, na si vyema kuongelea sana masuala ya kukosana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mkishasameheana basi ishaisha hiyo.
Yeah.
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 Aslay.
Na ndugu zangu producers, wasanii, kukutana na watu wapya, umeshaelewa, kwa sababu Dodoma pia sijai kukaa kwa muda mrefu. Na mara nyingi nilikuwa nimewahi kuja muda mrefu kidogo kama miaka 4 hivi. Nilikujaga na Kala Jeremiah kuja kwenye show yake. Yes, baada ya hapo sijai, yani sikukaa sana, nadhani ilikuwa siku moja tu. Na huwa na kawaida ya kuwa nazunguka kila mwaka, huwa nazunguka mikoa tofauti tofauti. Na hapa nimetoka Arusha, baada ya Arusha nimepita Singida, sasa niko Dodoma.
Yeah.
Yeah, lakini lengo hapa nina kama wiki moja.
Unakaa kwa muda gani? Utaendelea kukaa kwa muda gani tena?
Nadhani wiki moja mbele.
Wiki moja tena mbele. Noma sana.
Yeah. Na Zesti, kuna wakati ulikuwa unazungumza kuhusiana na jinsi gani ambavyo kwenye upande wa producers jinsi ambavyo game ilivyokuwa ngumu, kwa maana kwamba hailipi kihivyo kama ambavyo wasanii imekuwa ikiwalipa. Ulikuwa ukizungumza hiyo kitu pia, lakini najaribu kuhusianisha pia na jana pia, kama sikosei, kama sio jana, juzi hivi nimeona Yogo pia ameposti kuhusiana na anaachana na masuala ya muziki, kwa maana kwamba kwenye upande wa production. Sasa narudi kwenye kile ambacho ulikizungumza kwamba production kidogo kama ina ugumu sana, hailipi kama ambavyo inatakiwa. Nini ambacho kipo pengine sisi hatukijui kabisa? Sisi kwa huku nje tunaona kabisa Zest anatoa magoma anaenda na vitu kama hivyo, lakini pengine hupati kile ambacho ulikuwa unahitaji kukipata.
Sidhani kama mimi nimewahi kuongea kama production hailipi. Ila kiukweli nikisema production hailipi nitakuwa namkosea Mungu. Yeah, inategemea. Unajua kila mtu na kile kitu ambacho alicho target. Umeshaelewa? Lakini mimi ninachoamini kabisa kwa asilimia nyingi production inalipa. Umeshaelewa? Kwa sababu watu wengi sana imewatoa katika hali fulani. Mimi nikikumbuka nilikotoka, maisha ambayo niliyotoka yalikuwa ya shida sana.
Yeah.
Mpaka hapa nilipofika, na maana nategemea naishi kwenye music na ninaweza nikalea familia yangu kupitia music production.
Yeah.
Nikisema kwamba hailipi nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu. Nataka nimshukuru sana Mungu kwa hapa nilipofika.
Yeah.
Yeah, ila sijajua yeye ameacha kwa sababu ya nini. Ndio hiyo tunaita kukata tamaa. Ukipitia vikwazo kidogo hutakiwi kukata tamaa, natakiwa uangalie njia nyingine unaweza kufanya vipi uweze kufanikiwa.
Yeah. Oh yeah. Miongoni mwa watu pia ambao anakutaja sana ni Kala Jeremiah. Of course ushafanya naye kazi na anakuzungumzia vizuri sana. Ni mtu wa aina gani inapofika kwenye swala la kazi?
Ambacho hawa vijana waliopo hapa inabidi wajifunze kutoka kwa Kala.
Yeah.
Kala Jeremiah ni mtu smart sana. Kitu ambacho unachotakiwa ukijue, kwanza jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue kama we producer, jambo la kwanza unatakiwa uwe na heshima. Kwa sababu ukishakuwa umemheshimu mtu ambaye unafanya naye kazi, inakuwa ni sehemu ya baraka yako. Umeshaelewa? Kwa sababu siku zote tunaamini kwamba heshima ndio inatengeneza upendo. Upendo unazalisha faida nyingi.
Yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Kuliko chuki. Mkiweza kufanya kazi sehemu mnafanya kila mtu anajiangalia yeye, mnatakiwa muwe na upendo. Na upendo hauwezi kuwepo upendo bila kutanguliza heshima. Kwa hiyo mimi nadhani heshima ambayo yuko nayo Kala Jeremiah kwangu mimi hapa, na mimi pia tunaheshimiana, na mimi ninavyomheshimu ndo tunaweza tukakaa.
Yeah.
Tumekaa muda mrefu sana tunafanya project pamoja. Sisi tunakaribia mwaka wa 7.
Yeah.
Yeah, tuko pamoja tunafanya project. Na toka nimeanza kufanya kazi na mimi hapa afanye kazi na mtu mwingine.